Wako wapi hapa?
Hawa hapa mbele yako. Mbele yako mtume.
Aha.
Huyu baba anasema kwamba alikuwa analima kahawa kwenye heka 3 anapata gunia 5.
Heka 3 gunia 5.
Gunia 5 mtume.
Aha.
Lakini mara baada ya maombi amelima kwenye zile zile heka 3 amepata gunia 15 za kahawa. Lakini baba mwingine hapa, baba mwingine heka zile zile mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri. Heka zile zile. Hivi nyinyi hamjui kuna watu wanavuna, wanakusaidia kuvuna? Hamjui?
Don't you know that there are people who will help you?
Kuna watu wanakusaidia kushika hela zako.
Help you to hold your money.
Lazima warudishe katika jina na watalipa.
Must return in the name of Jesus. And they'll pay.
Unajua kuna askari wa kimwili wanafanya kazi yao, tunashukuru, lakini tupo askari wa kiroho.
You know, there are soldiers in the flesh. They do their work, we thank God. But they are spiritual soldiers.
Unajua huwezi kwenda polisi pale
You know, you cannot go to a police station and go and enroll case
ukaenda kuandikisha kesi kwamba kuna jamaa kwenye ndoto linakuja kulala na mke wangu.
that there is a guy in the dream comes to sleep with my wife.
Utaandikisha hiyo kesi?
Will you charge that case?
Kwanza watakwambia wewe kichaa. Lakini ukweli jamaa linakuja.
They will say you are crazy. But the truth is, there is a guy who comes.
Umetoa mahari wewe, umeoa wewe, usiku linalala naye
You are the one who paid the bride price, and at night he sleeps with your wife.
na hauna uwezo wa kumshika.
And you have no power to hold.
Hapa tuna uwezo wa kumkamata Jesus.
Here we have the power to catch
Kamata mwizi kila mahali.
the thief everywhere.
Hebu sema kamata mwizi, kamata mwizi.
Arrest the thief, arrest the thief.
Na yeye pia.
Naye,
Lakini mara baada ya upako hivi sasa amevuna gunia 27.
heka zile zile.
Heka zile zile mtume.
Baba, ilikuwaje? Ulikuwa unavuna junia 3
Nilikuwa navuna gunia 3
kila mwaka.
kila mwaka, nikijitahidi sana gunia 4 5.
5 ndio watu wanasema nimepata.
Ehe, lakini
Na unahadisia watu nimepata.
ndio, ndio, lakini baadaye
Unafurahi. Sasa kwa miaka mingapi umevuna hizo junia?
kwa miaka
3.
mitatu tangu kipindi hicho nimeshapata njia rahisi ya kupata vizuri, na sasa niko vizuri.
Nini kimetokea sasa?
Maana
Subiri. Kwa miaka mingapi ulikuwa unavuna junia 3?
kwa miaka 4 napata gunia 3, mwisho 4.
4. Baada ya kufuatia operation
Baada ya kufuatilia operation nikamwaga maji ya upako, nikaenda shambani nikamwagilia, na watu walikuwa wananisaidia kulima wakanitoroka, wakasema naweka madawa ambayo nimetoa kwa Mwamposa.
ukamwaga maji ya upako. Aha.
Ehe,
Unajua wengine wanakusaidia kulima na wanakusaidia kuvuna bila kujua.
ndio
Wakasema unaweka nini?
naweka madawa ambayo nimetoa kwa Mwamposa.
Aha.
Lakini baada ya hapo mtume, nilivunia gunia 29.
29.
29.
Ukitoa 3 zinabaki ngapi?
Unaona hapo ni...
Zinabaki 26. Zilikuwa zinaenda wapi? Wanakuachia kiduchu ili usiache kulima, ili kila mwaka uwalimie. Wewe ni mfanyakazi wao. Katika ulimwengu wa roho kuna serikali yao kabisa inafanya kazi.
In the realm of the spirit, they are their government which work.
Nimekuja kupindua kila serikali yao.
I've come to turn all their governments.
Aha.
Baada ya hapo nikaja Kawe.
Ndio.
Nilipofika Kawe nilikuwa nimeleta udongo, nimefika kule ukanigusa, ukaombea ardhi, nikarudi nyumbani.
Ndio. Aha.
Mwaka juzi, sio mwaka huu, nikapata gunia 39.
Shamba hilo hilo.
Shamba lile lile.
Sasa swali ni hili. Huyu mtu ni tajiri au ni maskini?
Now this is the question. This person, is he rich or poor?
Ila alikuwa anafanywa maskini.
But they were making him poor.
Junia 39.
Gunia 39. Baada ya hapo nikaziuza.
Aha.
Nikaomba Mungu anisaidie, nikanunua na gari la pick up.
Umenunua na gari.
Na nimekuja nalo liko hapo nje.
Liko wapi?
Liko hapo nje.
Unaendesha mwenyewe.
Naendesha mwenyewe na ufunguo ninao mtume.
Yes.
Leta ufunguo. Leta niuombe hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ameniweka huru kweli. Naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Huru kweli. Naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nafurahi, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Ay, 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 ay.
Miujiza.
Yesu.
Apostle, kuna kitu hapa.
Aha.
Baba huyu kwa miaka zaidi ya 20 alikuwa analima kahawa heka 5.
Ndio. Kahawa kahawa wote nyinyi.
Ndiyo mtume, anapata debe moja tu, moja kwa zaidi ya miaka 20.
Aha. Debe Yami. Heka ngapi?
Heka 5 mtume.
Watu wanaonea watu. Unapiga dawa, unalima, unaweka mbolea, wanakuachia debe moja kweli. Aha.
Mtume baada ya kufuatilia operation kuomba familia na kwenda kumwaga maji ya upako shambani, akavuna gunia 10.
Ndio. Aha. Heka zile zile.
Heka zile zile mtume.
Alikuwa anavuna junia debe
Debe moja tu. Hapo hapo mtume, baada ya upako huo operation kuomboa familia, alikuwa anafanya biashara ya bucha.
Ndio. Aha.
Kwa siku alikuwa anachinja ng'ombe moja, lakini hamalizi, anaenda hadi siku 5 anaharibika.
Ng'ombe.
Ndiyo mtume, mmoja tu. Baada ya maombi ya operation kuomboa familia, alienda akamwaga maji ile sehemu ya biashara yake.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi kwa siku anachinja ng'ombe 2 na wanaisha.
Pigia Yesu makofi ya juu. Baba, hebu tuambie kidogo.
Nilikuwa nalima maharagwe napata debe moja.
Maharage? Ah, sio kahawa.
Kahawa napata debe moja.
Ni kahawa, ni maharage.
Vyote viwili vipo pamoja.
Okay. Huyo ameeleza kahawa tu. Kwenye maharage debe moja. Kwenye kahawa Ai.
Debe moja. Nachinja ng'ombe.
Ai.
Siuzi na kuuza.
Ai.
Baada ya kumwagilia maji ya upako, nauza ng'ombe 2.
Sasa hivi
Nimejenga nyumba kibao. Watu wanasema nina Freemason. Baada ya
wanakuita Freemason na wewe. Hebu aendelee kutuita, sisi tunaendelea kustawi.
Mm.
Wewe wakiita Freemason kuna shida gani na unaendesha?
Mm.
Na unajua Mungu wako.
Mm.
Una haja kuwa na pressure. Wala una haja ya kubishana nao. Waache. Wewe endelea kufanikiwa.
Let them keep on prospering.
Mheshimiwa
Unachinja ng'ombe mbili kila siku.
Kwa sasa nauza na kumaliza.
Unamaliza.
Na sio na wateja.
Unazidiwa na wateja.
Baada ya kumwagilia maji nikaua ndege wanne, niambie kwenye picha humu wapo.
Kwenye picha Walikufa?
Nao. Nao kwenye picha humu.
Walikufa pale kwenye ofisi yako.
Kwenye nyumba yangu.
Aha.
Nao kwenye picha humu.
Maharage ulikuwa unavuna debe moja. Sasa
Ndo wa 10, gunia 10.
Gunia 10. Na kahawa
Gunia 15, 20. Nimejenga hata nyumba.
Pigia Yesu makofi.
Nyumba nzuri tu.
Una picha?
Na picha mheshimiwa.
Njoo waonyeshe wakina Thomas wengine wapo wanaweza kara. Hawaamini huko. Hapa tunaongea na mamilioni ya watu.
Yeah, we speak with millions of people.
Wengine wako Ulaya, wengine wako Kongo, wengine wako Uganda,
Others are in Europe, others are in Congo, others are in Uganda,
Mm.
kwenye TV, mitandao, radio,
on TV, social media, radio,
Mm.
kila mkoa wa Tanzania.
every region in Tanzania.
Hallelujah.
Mtume, kuna kitu kimetokea hapa.
Kitu gani kilitokea huko?
Ni ushuhuda mtume.
Ndio.
Mwanamke huyu alikuwa analima heka 6 tu za maharage, anapata gunia 5.
Heka 6 za maharage.
Ndio mtume.
Aha.
Anapata gunia 5 tu ndani ya heka 6.
Heka 6 junia, manake kila heka inatoa junia moja na debe.
5 tu mtume.
Aha.
Lakini baada ya kwenda kubwaga udongo ulioombewa katika madhabahu hii ya Inuka Uangaze, amevuna gunia 35.
Ndio. Huku kwenu nafikiri kama kuna watu wa giza wanaonea kweli kweli. Hawakuachia hata nusu. Heka 6 debe ngapi?
6 hectares, 5
Gunia 5 mtume.
Gunia 5.
sacks.
Ndio mtume.
Baada ya upako
Gunia 35 ndani ya shamba lile lile.
watu wa giza imekula kwao in Jesus name.
Amen.
Lazima arudishe maisha.
They must return your life.
Ndio.
Oh, mama ni hivyo.
Ni hivyo hivyo mtume.
Ulikuwa unalima heka 6.
Heka 6 na gunia 5.
Unapata junia ngapi? Mpaka unawaambia watu nimepata.
Sasa utafanyaje?
Unasema nimepata junia ngapi?
5.
5. Kwenye heka 6.
6.
Maana yake kila heka haifikishi junia. Kila heka debe labda junia ina debe ngapi? 6 eh? Kila heka ina debe 5. Baada ya upako mama, nini kimefanyika?
Maisha yamebadilika.
Ulifanya nini kwanza?
Yaani nililima heka 6.
Aha.
Nikavuna gunia 35.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Maisha yangu Yamebadilika kiuchumi, nimeinuka na kuangaza.
Mama, ulipata wapi habari ya Arise and Shine?
Yaani nilipata dada yangu anakaa Dar es Salaam, alinipigia simu, huu unaangaliza Arise and Shine. Nilinunua kingamizi na TV. Sasa kwangu hata na mtoto wangu anakuita baba.
Mtoto wako ananiita baba.
Wanamuita Opu. Nilimpata madhabahu haya ya Inuka Uangaze.
Ulimpatia kwenye madhabahu? Nini ulikuwa upati mtoto?
Nilikuwa sipati mtoto.
Sasa
nimepata.
Njoo.
Nataka
Historia imebadilika.
Mtume, kuna kitu kimetokea hapa.
Aha.
Muujiza mtume.
Nini kimetokea?
Kaka huyu kwa muda wa miaka 5 alikuwa akilima heka 5.
Ndio. Heka 5.
Heka 5 na kuvuna gunia 5 za kahawa.
Kahawa.
Mara baada ya kutumia maji ya upako na mafuta, sasa anavuna gunia 52.
Pigia Yesu makofi mazuri. Yaani mara 10. Walikuwa wanamwachia fungu la 10. Heka 5 brother. Ulikuwa unalima heka 5?
Nilikuwa nalima heka 5.
Junia ngapi?
Gunia 5.
Kwa miaka mingapi?
Mitano.
Miaka 5.
Miaka 5.
Sasa nini kimetokea?
Sasa hivi nimevuna.
Baada ya kufanya nini?
Nimechanganya mafuta na udongo yaliyoombewa na maji nikaachilia.
yaliyoombewa ukaachilia, Ndio.
Sasa hivi nimevuna 52.
Ngapi?
52.
52.
52 mtume.
Wewe mwenyewe umeshangaa.
Nimeshangaa kabisa.
Hayo mengine alikuwa anaenda wapi? Sasa watu wa Mungu wengi hawajui cha kufanya.
Now, most of people of God, they don't know what to do.
Wakati wenzao wa giza wanajua cha kufanya.
While they are They know what to do.
Anajua amwagie nini ili achukue kitu chake.
They know what to pour so that they can take your things.
Hello?
Hello?
Hamjasoma kwenye maandiko?
Did you not read in the scripture?
Inasema leteni zaka kamili katika nyumba yangu, kiwemo chakula, nami kwa ajili yenu nitamkemea yule alaye.
It says, come with the full tithe in my house, and if I for you, I'll rebuke the devourer.
Yuko anayekula,
There is the one who eats.
humuoni, lakini anakula maisha yako.
You don't see him, but he eats your life.
Wote hao ni ushuhuda.
All of that is testimony.
Wote hao ni ushuhuda.
All of these is testimony.
Wote hao ni ushuhuda.
All of these is testimony.
Ni watu wa kwenu huku, mimi sijakuja huku.
They're the people of your own city. I don't come here.
Sema amen. Hello. Wengine wanaweza kusema hawa watumishi wanatengenezaga watu ili washuhudie.
Others will say, these are servants of God prepare people.
Nenda nyumbani kwao, si unawafahamu hawa?
Go to their houses. You know them.
Nenda kaulize vizuri.
Go and ask well.
Mimi ni mara ya kwanza kukanyaga hapa, lakini nataka niwafungue ufahamu.
This is my first time to come here. But I want to open your understanding.
Maisha ya watu wengi wanaishi maisha yasiyo yao.
The life of many, they live their life which is not theirs.
Huyu mwanaume unaitwa nani?
This man,
Jafari.
Bidii ya kulima anayo hana?
Ninayo.
Sasa kama kila mwaka miaka 5 amelima anapata junia ngapi?
now if every year, for 5 years have been farming, he was getting 5 sacks.
5. Maana yake kama angekuwa anapata junia 52, huyu ni maskini, ni tajiri?
It means if he was getting 52 sacks, is he poor or rich?
Sasa niulize swali, alikuwa na junia, anapata junia 5, huyu analima, analimwa?
Let me ask you a question. He was getting 5 sacks. Is he farming or they were farming him?
Halo, anatawala, anatawaliwa.
Is he ruled or ruled?
Kesi imekwisha wiki in Jesus name.
The case is finished this week in the name of Jesus.
Yes.
Hawatacheza na maisha yako,
They won't play with your
Amen.
hawatacheza na mashamba yako,
life. They won't play with your farm.
Ndio.
hawatacheza na mifugo yako.
They won't play with your flocks.
Yes.